Siku ya leo tarehe 8 Mei 2023, familia ya Jeff Mwathi imezungumza kwa mara ya kwanza baada ya kuitwa na ofisi za DCI Jumatano wiki iliyopita na kupewa ripoti ya mwisho ya uchunguzi wa kifo cha Jeff. Hata hivyo, familia hiyo imeonyesha kutoridhishwa na uchunguzi uliofanywa na DCI. Wakizungumza na wanahabari hii leo, familia ya Jeff inatoa maswali matatu kuu ambayo inataka DPP kuyazingatia kabla ya kuwasilisha ripoti hiyo kwa umma. Swali la kwanza likiwa, kwa nini serikali ilipoanza kufanya uchunguzi wake ile nyumba aliyokuwa Jeff kabla ya kukutana na mauti yake haikutengwa kama scene of crime? Na wanasema huenda washukiwa waliharibu ushahidi uliokuwemo humo ndani. Swali la pili, iwapo DCI inasema Jeff alijirusha kupita dirishani, lile dirisha lilifungwa na nani? Wanasema swali hili waliulizwa DCI na walikosa kuwapa jibu. Swali la tatu, kwa nini DCI haikufanya uchunguzi wa pilo ambayo inasemekana ilikuwa na chembechembe ya jasho? Kwa nini DCI ilikosa kufanya uchunguzi huu ili kujumuisha katika ripoti ya mwisho? Na wanasema iwapo lile lilikuwa jasho, lilikuwa ni jasho la nani? Haya ni baadhi ya maswali mazito ambayo familia ya Jeff inataka DPP kuyazingatia kabla ya kutoa ripoti yao ya mwisho kwa umma. Familia ya Jeff pia inataka uchunguzi ufanywe upya ili kubaini kilichomuua mtoto wao Jeff Mwathi.